Sasa naomba kurespondi baadhi ya hoja. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba niseme nchi yetu inasonga mbele. Nchi yetu inasonga mbele kwa kiwango kikubwa sana. Na hili tuna kila sababu kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tumshukuru Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa weledi wake wa uongozi. Hakika amefanya mambo makubwa katika upande wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Na ndio maana hapa Mheshimiwa Naibu Spika nilisikitika sana. Hata rafiki yangu Mpina kana kwamba haoni chochote. Nilishangaa sana wakati akiwa na waziri, alikuwa waziri wa mifugo na uvuvi. Binadamu lazima tufike wakati tuweze kuappreciate. Ikifika muda kwamba wewe kila siku huna jema, utaonekana una matatizo binafsi. Kama serikali hii chochote kinachofanya unaonekana huna jema, hata kuappreciate chochote, inawezekana utakuwa na matatizo binafsi. Na huyu mtani wangu niseme, una staili nyingi nyingi, lakini kwa kweli mimi kwa binafsi ni kijana mwenzako. Una kila sababu serikali inapofanya kuappreciate hata kwa minimum. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu leo hii imeonyesha mfano. Katika mfano, kwa mfano miaka mingi kihistoria, nchi yetu ilikuwa inaagiza mabati kiwango kikubwa. Kiwanda cha Alaf peke yake ndio kiwanda cha historia kinatengeneza mabati hapa nchini. Mheshimiwa Spika, dimandi ya mabati ya rangi nchini mwetu ni tani 130,000. Leo hii kupitia kiwanda cha Alaf ambao wamefanya expansion ya kiwanda, kupitia kiwanda cha Rozia, kupitia MMI, kupitia King Lion, leo hii uzalishaji wa mabati yetu umefikia tani 260,000. Maana yake ni nini? Kwamba nchi inasonga mbele. Kama tulikuwa mahitaji yetu ya mabati hatufikii, leo hii tuna surplus. Demand yetu ni tani 130,000, leo hii tumefika tani 260,000. Alafu mtu anasema hakuna lolote linalotokea. Hakika ni ajabu kwa kweli. Katika hili tuseme kwamba serikali inaenda vizuri. Lakini upande wa pili, mahitaji ya simenti. Leo hii Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Spika, kazi kubwa imefanyika. Mahitaji ya simenti ni tani milioni 7. Leo hii uzalishaji wetu umeenda tani milioni 8, milioni 9 mpaka inaenda tani milioni 10. Tuna surplus ya tani milioni 2 katika nchi yetu hii. Haijawahi kutokea nchi kuhakikisha tunafanya uwekezaji huo mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii tumeshuhudia uwekezaji mkubwa wa viwanda vya magari. Leo hii ukienda pale JF Truck, lakini juzi nilikuwa katika kiwanja cha Satan. Mahitaji ya malori nchini mwetu ni wastani wa malori 11,000. Kiwanda cha Satan peke yake.
Mheshimiwa Mpina, naona unaandika, unasikia majibu yako? Kaa, sijakwambia usimame, kaa tu.